Okay, basi leo tunaianza episode ya kwanza ya picha safi wanaita Weak Hero Class 2. Sasa hii hapa ni Class 2. Kuna Class 1 ambayo tumeshaimaliza, na kama hujaangalia Class 1 basi bonyeza linki hii hapa uweze kuangalia kwanza Class 1, alafu ndio usonge mbele pamoja na sisi katika hii hapa Class 2. Basi leo tunaanza na mtaalam Euni. Sasa tokea yale majanga yatokee, Euni amekuwa ni mtu ambaye ana mawazo sana, yani yale majanga yamemchanganya sana akili, hayuko sawa. Muda wote anakumbuka yaliyotokea, akiwa macho anakumbuka, akilala usingizi anaota mambo yale yale yaliyotokea. Anamkumbuka Seoki ambaye kwa sasa yuko nje ya nchi, na pia anamkumbuka mtaalamu wetu Soho ambaye kwa sasa yuko hospitali. Kwa hiyo dase amebakia peke yake. Basi mtaalamu anashtuka hivi, ina maana haya yote ilikuwa ni ndoto, alikuwa anaota. Anaangalia muda ni saa 10:30. Hii ina maana bado ni alfajiri. Ina maana mtaalamu anashindwa hata kulala vizuri. Basi asubuhi inapofika, mtaalamu anaenda kwa daktari. Dawa ya usingizi umetumia? Ndio. Lakini haijakusaidia, si ndio? Kama haijakusaidia niambie ili nikutafutie dawa nyingine. Dokta. Niambie. Ngoja mimi niende. Haya bana, mtaalamu anaondoka, anaelekea shule. Lakini hii ina maana tokea majanga alipotokea bado hajapata amani ya moyo, bado maisha yake ni ya stress, yani na mawazo sana, na anamuwazia zaidi Soho ambaye bado yupo mahututi hospitali. Basi mtaalamu anafika shuleni, na kama kawaida hii shule nayo kuna watu wanaonewa. Hawa wanapigwa na mpira alafu jamaa anajifanya Ronaldo. Aisee, yani uonezi uonezi. Sasa mtaalamu anafika, hana habari na mtu, yeye ana mambo yake tu. Sasa hawa wamezuia njia, lakini wanapomuona inabidi wampishe, wanaomba na samani. Samani Euni, pita tu. Sasa huyu anauliza, wewe mwanangu vipi, mbona kama mnamuogopa huyu dogo, inakuwaje? Anaambiwa huyo unayemuita dogo kaua mtu huko, ndio maana kahamishiwa hapa. Kwa hiyo kaa mbali naye, kama unapenda kuishi, unapenda ugali maharage, kwa mpole. Yaani mtaalamu anaogopeka, akiingia darasani hivi kila mtu anatulia, wauni wote kimya. Hata kama walikuwa wanamuonea mtu inabidi apumzike kwanza. Na siku hizi Euni hana mambo mengi, amekuwa kama Soho, akifika darasani analala. Sasa akiwa amelala hapa, kuna dogo anaingia mbio mbio, anamgonga na begi kichwani. Mtaalamu anainuka, nani tena ananisumbua huyu? Na dogo anaanza kuomba samani kwamba bosi, bahati mbaya, sio makusudi, sikukuona, begi imegonga bahati mbaya. Mtaalamu akaona ampotezee tu, akarudi kulala. Sasa huyu dogo yupo bize kwa sababu kuna kazi ambayo anaifanya kila siku asubuhi, kazi ya kusambaza vinywaji na vitafunwa, bites. Na hii kazi sidhani kama analipwa, maana anaowapelekea ni wababe wa shule. Kwa hiyo nahisi anafanya bure. Yuko bize kweli kweli, yani kila siku asubuhi hii ndio kazi yake. Sasa huyu bwana mdogo jina lake wanamuita Juntae, au sio bana? Juntae anapeleka juisi, kahawa, na inatakiwa zikae vizuri, yani zikianguka anazigeuza vizuri, maana kama akiweka vibaya anachezea kichapo. Kwa hiyo inabidi awe makini sana. Sasa anafika hapa anawapatia vinywaji, lakini anaitwa, "We Juntae, nilikwambia nataka maziwa ya strawberry. We mpuzi, wiki iliyopita nilikwambia nataka uniletee maziwa ya strawberry." Sasa hapa inabidi Juntae asogee ambadilishie. Kwa hiyo anasogea anampatia strawberry. Hivi una shida gani? Unasahau vipi oda yangu? Nisamee, sikusahau, nimechanganya tu kidogo. Kwa leo nakusamee, sawa? Kwa leo tu. Aya, sogea. Huyu jamaa anamkumbatia. Dogo anasema nisamee, sitarudia tena. Usijali, ila usirudie tena, sawa? Aise, yani maisha ya Juntae ni kama vile hana wazazi. Ingekuwa ni mimi zamani hiyo, unaenda kuwaita mablaza. Oya kaka, twende, kuna mwamba ananizingua huko. Naenda kumchezesha kichapo saa kutoka shule mpaka kugusi tena. Basi Juntae baada ya kumaliza kazi ya kusambaza vyakula, anakuja darasani, na anapofika ni akiwa hoi, anatoa tablet yake, sijui ni iPad, alafu anaangalia list ya simu ambazo zimeibiwa hapa shuleni. Imeandikwa jina la simu na mtu aliyeibiwa simu jina lake pia limeandikwa. Sasa anaangalia jina la Euni, pembeni yake imeandika simu yake usiguse. Yaani aishajiandikia mwenyewe kwamba simu ya huyu mtu Euni usiiguse.
Anageuka anamwangalia Euni. Euni naye ana usingizi usingizi tu, lakini wanakutanisha macho. Mtaalamu anamkuta dogo anamwangalia. Haya, sasa baadaye muda wa mapumziko, mtaalamu akiwa anatoka hivi, dogo anamfuata, anamsimamisha, anamwambia samani, hivi unatumia simu gani? Nini? Namaanisha simu unaotumia, unaweza ukaniambia jina lake inaitwaje? Kwa nini? Natamani tu kujua. Mtaalamu akaona huyu dogo msumbufu tu. Sasa unataka kujua simu yangu ili ikusaidie nini? Anaondoka, anamwacha huyu dogo, lakini huyu dogo kuna kazi amepewa, ndio maana akamfuata mtaalamu kumuuliza hili swali. Sasa baadaye kidogo tunamuona dogo amekuja kwa wahuni wenyewe. Sasa hawa ndio wahuni ambao wao wanamuagiza kuiba simu, na wanamuuliza mbona leo umeiba simu chache eh? Simu ngapi hizi? Umeiba sijui simu 6 7 hizi zitasaidia nini? Ina maana hawa wao wanamuagiza kuiba simu alafu wanaziuza. Na huyu kiongozi leo inaonekana ana hasira sana. Anasema hizi simu chache sana hizi, biashara haiwezi kwenda kwa staili hii. Biashara itafeli, biashara itakufa bana. Mimi nimekwambia uibe simu ili nikulinde. Sasa kama unaiba simu 6 7 hizi, siwezi nikakulinda, nitakuacha kudunde tu, watakuwa wanakuonea hapa shuleni. Na kuna wanafunzi wengine hapa inaonekana wanapewa adhabu. Ina maana huyu jamaa ukimzingua, maisha yako yanakuwa magumu kweli kweli. Sasa huyu kiongozi anamwambia tuone list ya leo, tuone list ya majina ya simu na list ya majina ya watu uliowaibia simu siku ya leo. Sasa bwana mdogo anampatia, na anapoangalia anasema list mbona iko vizuri tu hii, lakini huyu ili jina moja vipi hili? Mbona umeandika simu yake usiiguse? Eh? Kwa nini? Kwa sababu unajua ni kwa sababu siku ya kwanza alipokuja hapa ilibaki kidogo tu mpigane, lakini mwalimu akaingia darasani ghafla, kwa hiyo amkupigana, na wewe ukasema mtu yeyote asimguse, utadili naye wewe mwenyewe, kwa hiyo ongea haraka haraka. Kwa hiyo niliogopa nikimgusa inaweza ikakuletea shida. Shida? We mpuuzi, shida? Sasa mtaalamu anainuka, ina maana hajaipenda hii kauli kwamba inaweza ikamletea shida. Anainuka anamuuliza, itaniletea shida gani? Sijamaanisha hivyo. Na kuuliza itaniletea shida gani? Au usiniambie kwamba unaamini ule mjinga anaweza akanipiga mimi? Unakataa nini we mpuuzi? Yaani huyu dogo maisha yake ndo hivi yani. Maisha yake siku zote anaonewa. Anapewa kazi afanye, anafanya, lakini bado kichapo kinatembea. Yaani say, na hana msaada. Hey, maana ukijaribu kumsaidia hapo kinaumana na kwako pia. Kwa hiyo kila mmoja anaona kila mtu afe kivyake. Yaani unafanya kazi na unapigwa. Mtu anayesema anakulinda usionewe ndio huyo huyo anayekuonea. Sasa hapo unafanyeje? Unakuwa una namna, inabidi uvumilie tu. Mtaalamu baada ya kumpiga anasema nani amekufanyia hivi? Amekuvurugia nguo kiasi hiki? Kati ni yeye mwenyewe. Pole sana, sawa eh? Alafu anampeleka chini. Aisee, hao wengine wametulia, maana wenyewe wana adhabu yao. Wakiingilia hapa maisha yatakuwa magumu zaidi. Kwa anaona maisha yangu magumu haya yananitosha bana. Sitaki nijiongezee matatizo. Sasa huyu kiongozi anamwambia nataka uniletee simu ya Euni kabla siku ya leo haijaisha. Umenielewa? Hey, sio poa. Sasa dogo anakuja kwa mwalimu kuchukua simu za wanafunzi, maana huwa wanakusanya simu kabla ya kuingia darasani na muda wa kutoka shule wanarudishiwa simu zao. Sasa dogo baada ya kuchukua simu za wanafunzi, kwanza anapitia chooni. Da, say, ana mawazo sana maana kapewa kazi ambayo ni hatari kwake pia. Anamuogopa Euni, lakini wale jamaa nao wanamtesa sana, afanyeje? Basi anafungua begi na baada ya kufungua kuna simu kibao tu, na simu ya mtaalamu Euni anaiona. Hey, simu ya Euni hii hapa nyeusi nyeusi. Sasa anafanyeje? Na hizo ni iPhone peke yake naona mwendo wa iPhone tu. Anacheki, simu ya Euni hii hapa. Na mwisho anaamua kuichukua. Na huku darasani mtaalamu katulia tu, wanafunzi wanasubiria simu zao ili waweze kwenda nyumbani. Sasa dogo anapofika anasema leo kila mtu achukue simu yake mwenyewe, siiti majina. Anafanya hivi makusudi ili kusudi Euni asipoiona simu yake aweze kusingizia labda kuna mtu kachukua simu ya Euni bahati mbaya, unajua tena. Anajaribu kuepuka msala. Basi kila mwanafunzi anachukua simu yake na Euni anakuwa ni wa mwisho kuchukua simu. Lakini anapofika anashangaa, hey, simu yake haipo. Anamgeukia dogo, oya. Simu yangu iko wapi? Kwani hapo haipo? Haipo. Kweli, mbona ilikuwepo hapo? Mbona niliiona? Sasa itakuwa imeenda wapi? Kweli haipo. Sasa itakuwa imeenda. Mbona mimi wakati natoka ofisini niliiona ilikuwepo, na kama ulivyoona kila mtu amechukua ya kwake, mimi sijagawa. Kwa hiyo sijui itakuwa imeenda wapi, sijui nini na nini na nini. Mtaalamu akamwangalia, akaona mdomoni kuna kovu, akawa ameshajua tayari huyu Huyu inaonekana yupo chini ya watu ambao wanamuendesha, anafanya mambo bila yeye mwenyewe kutaka. Ina maana haujui ipo wapi? Ndiyo, kiukweli mimi sijui. Sawa. Mtaalamu anaondoka, dogo anabaki anashangaa. Alihisi atapigwa kichapo cha maana, lakini anashangaa mtaalamu anaondoka, anamwacha. Haya bana, basi dogo anapeleka simu alikoagizwa kwa wale wahuni wa kurungwa. Wanamwambia kazi nzuri sana, ulikuwa unachelewa chelewa nini sasa? Ulikuwa unaogopa ogopa nini? Haya, unaweza ukaenda. Yaani Juntae anasoma shule kama mtumwa yani. Maana sasa hii sio shule tena. Hii ni utumwa. Bora sasa uache shule, maana unasomaje shule ya namna hii? Utafaulu kweli? Sasa anapotoka anakutana na mtaalamu wetu Euni, naye ndo anaelekea nyumbani. Vipi, simu yako umeipata? Lakini mtaalamu akampotezea tu, maana tayari anafahamu nini kinaendelea. Sasa dogo anamfuata Euni mpaka nje, maana roho inamuuma, anatamani kuweka mambo sawa lakini hajui afanyeje. Anasema bro, kuhusu simu yako nimejifikiria kidogo na nimejisikia vibaya sana kwa sababu naona mimi pia nina makosa kwenye kupotea simu yako. Kwa hiyo kama una mpango wa kununua simu nyingine, naomba na mimi pia nikuchangie pesa. Hamna haja ya kuumia sana, nitakuchangia pesa alafu utapata simu nyingine. Si unajua tena majanga mengine hawezi kuzuilika. Una maana gani hawezi kuzuilika? Au unadhani sijui kilichotokea? Maana unafanya hivi ili usijisikie hatia, si ndio? Acha kuonyesha udhaifu. Haya bana, hapo mtaalamu kamaliza. Anamwambia kwamba acha kuonyesha udhaifu, wewe ni mwanaume, kuwa ngangali. Naomba msamaha sijui nini, nitakuchangia pesa. Huu ni udhaifu. Kama umekosea kubali umekosea, acha kuzugazuga. Dogo anabaki anajiuliza, udhaifu? Basi mida ya jioni tunamuona Euni akiwa nyumbani na sasa hivi anatumia dawa ya usingizi ili aweze kulala vizuri, maana bila dawa ya usingizi anakuwa anayaota matukio yaliyopita. Basi siku inayofuata asubuhi na mapema, kabla ya kwenda shule, kwanza anapitia kumuona rafiki yake. Kwa hiyo anafika hospitali ili aweze kumuona Soho, na anasema moyoni kwamba maisha yangu siku hizi yamekuwa mabaya sana, siwezi hata kulala usiku. Najaribu kutumia dawa ya usingizi lakini bado nashindwa kulala usiku, na ninaposhindwa kulala huwa najiuliza wewe utaamka lini? Lakini pia leo kuna mwanafunzi nimemuita mdhaifu na nimejisikia vibaya. Haya bana, basi baada ya kutoka hospitali mtaalam anaelekea shuleni. Sasa anapofika shuleni anakuta Juntae wanamtesa, yaani udogo maisha yake ni mateso tu. Lakini pia hapa walipokaa ni njiani, wamezuia njia. Oya, anasikia Juntae ana mashine. Kweli? Hem tuone, una mashine kweli kubwa? Hamna, sina. Nioneshe bana, hebu nioneshe tuone. Yaani Juntae mimi ningepigana bana, siwezi kukubali. Mateso gani haya? Yaani univulie nguo mbele za watu eti unionee? Ah, we. Lakini mtaalamu anawacheki wanavyomuonea Juntae, wanamkumbusha mbali sana alivyokuwa anaonewa Seoki. Anamuona Juntae ni kama Seoki, alafu wanacheka kweli kweli, yani wanaenjoy wanavyomuonea bwana mdogo. Euni akawaangalia, akaona wa jamaa mbona wanavuka mipaka. Si akachomoa peni, bwana bwana, kichapo kikaanza kutembea. Ni kuwatoboa toboa tu. Subiri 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 kidogo, kamweka kitu. Lakini kumbe yote haya ni mawazo. Sasa wanamuuliza, oya, unashangaa nini? Oya, ndo anashtuka, wanamwambia unashangaa nini mzee, mbona umeganda unashangaa shangaa tu hapo? Alafu nimesikia simu yako imeibiwa. Simu zinapotea potea kweli siku hizi, si ndio Juntae? Mimi nina simu ya ziada, unataka nikuazime? Sema tu naomba tafadhali. Wanamfanyia utani Euni. Nipisheni, mmezuia njia. Juntae anashangaa huyu jamaa anajiamini kiasi gani? Sasa huyu kiongozi wa magaidi anasema staki. Mtaalamu akawaangalia. Jamaa akaona basi sawa. Hamna noma. Pita tu, pita. Sogeni, mpisheni. Mpisheni apite. Yaani Euni bado hana maneno mengi. Ni maneno mawili tu matatu. Kama uelewi kinakukuta kitu. Lakini Juntae anashangaa, Euni anajiamini nini? Mbona ni mdogo mdogo tu? Haya bana, basi baadaye Euni akiwa amelala, bwana mdogo Juntae anamletea zawadi kidogo, anamletea juisi na bites. Mtaalamu anaamka anashangaa, huyu dogo vipi tena? Mbona mimi sijamuagiza kitu? Juntae anasema samahani, sikuwa na lengo la kukuamsha, kwa hiyo samahani. Alafu anaondoka, lakini kidogo hivi anasimama, anageuka anasema, unajua hiyo ni zawadi yako nimekuletea, maana huwa naona mchana unalala badala ya kwenda kantini. Naomba uvichukue, sivihitaji. Lakini pia Naomba unisamehe. Nilichukua simu yako nikampatia Yoman. Kwa hiyo naomba unisamehe. Euni akaona okay, ina maana simu yangu anayo Yoman. Sikuwa na namna ya kufanya. Mtaalamu anainuka, anaamua kuondoka. Dogo analialia sana, lakini Juntae anamuita na mtaalamu anasimama, anageuka. Mara ya mwisho ulisema mimi ni dhaifu, na tokea ulivyosema hivyo nimekuwa nikijifikiria sana, lakini bado sijui nifanye kitu gani. Kwa hiyo kwani hauwezi kuniambia nifanyaje ili niache kuwa dhaifu? Kwa nini unaniuliza mimi? Kwa sababu sina mtu mwingine wa kumuuliza. Na kuomba, unaijua sheria ya tatu ya Newton? Bila kitendo hakuwezi kuwa na matokeo. Sasa hii sheria anayoizungumzia, sheria ya tatu ya Newton, inasema kwamba for every action there is an equal and opposite reaction, au kwa Kiswahili unaweza ukasema katika kila tendo kuna mmenyuko sawa na wa kinyume. Kiswahili sio poa. Lakini Juntae akiwa njiani anaelekea nyumbani, akili yake yote inawaza sheria ya tatu ya Newton. Sasa akiwa anaisoma sheria ya Newton hivi, anapigiwa simu, na anayempigia simu ni mmoja wa wale wahuni. Lakini leo Juntae anaamua kukaza, hapokei. Unajua hii sheria ya Newton inamaanisha kwamba kwa kila tendo, yani kwa mfano ukirusha ngumi, tegemea na wewe kurushiwa ngumi. Sijui unanielewa vizuri? Yani kwa kila tendo tegemea reaction. Sasa usipofanya kitu usitegemee kitu, ndio maana yake. Sasa wanaopiga simu wapo klabu na wanampigia simu ili aje kulipia, lakini wanashangaa, huyu dogo vipi leo, mbona hapokei simu? Hii sio kawaida ya Juntae. Alafu pia anatakiwa aje alipie, asipokuja nani atakayelipia? Lakini kiongozi wao anasema msijali, kulipia tu. Leo nalipia mwenyewe. Anatoa kibunda analipia. Vibe la kutosha. Anasema basi mimi natoka kidogo, narudi sio muda mrefu. Wakati huko nje tunamuona mtaalamu wetu Euni yupo njiani anaelekea nyumbani. Sasa anafika hapa anaona kuna wauni fulani wanapokonya madogo pesa. Alafu wanawaambia madogo, kama mtaki tuwapokonye pesa, jiungeni na sisi. Mkijiunga na sisi tutawapa ulinzi, hamwezi kupokonywa pesa mtaani. Euni anaangalia tu, inaonekana haya mambo huko kwao ni kawaida. Ili uweze kuwa salama mtaani, unatakiwa ujiunge na wauni wa mtaani. Sasa Yoman anafika sehemu ambayo alikuwa anaelekea. Unajua shuleni kwao kule, yeye ni gangster namba 1, ndio kiongozi wao, lakini hapa amekuja kukutana na kiongozi wake. Na huyu kiongozi ndo anayeongoza dili la kuiba simu. Yaani wanaiba simu alafu wanaziuza mbali huko, nadhani ni nchi za nje huko. Sasa anapofika anaanza kusalimia, blaza, ni mimi Yoman. Unacheza game? Kwani hauoni nafanya nini? Sema kilichokuleta. Ni kuhusu zile simu zile. Wiki hii mambo hajakaa vizuri sana, lakini wiki ijayo nitakuwa nimeshafikisha idadi inayotakiwa. Na pia nilikuwa naomba utuongezee posho kidogo. Si unajua tena. Wiki ijayo. Wiki ijayo nitakuwa na simu kama 100 hivi. Kwa naomba univumilie. So yote hata wiki hii nimechelewa bahati mbaya tu. Wiki ijayo usiniangushe. Usijali, mimi tena nikuangushe wewe? Siwezi kukuangusha tena. Hawa madogo wanajifanya magangster eh? Hey, wajinga kweli yani. Au ndio magangster Gen Z. Sasa hawa jamaa wanaongea kwa dharau, huyu kiongozi wa kina Yoman si akawasikia. Hey, kwanza kainuka kamfuata anayeongea huyu. Kamgongesha mezani kama mara tatu mara nne hivi. Hey, kamweka akili sawa. Anamwangalia na huyu, wewe vipi? Na unataka eh? Hey, magangster Gen Z au sio? Ndio sisi hapa sasa. Waache dharau za kijinga. Unadharau mtu usiyemjua. Madogo wameshakuwa na vichwa vibovu, bangi imejaa kichwani. Sasa Mano kuona hivyo, anasema mkuu, samahani bwana, mimi naomba niende. Sasa upande wa pili kwa Juntae huku bado anapigiwa simu lakini amekaza apokei. Anaziangalia tu zinaita zinaita mpaka zinakata. Basi zinaanza kuingia message kwamba dogo upokei simu, yani wewe ni marehemu, kesho nikikuona shuleni na kuua, yani labda usije shule, labda uhame shule. Lakini Juntae amechoka, haya mateso ameshachoka bana. Hataki tena kuwa dhaifu, anataka awe kama Euni. Sasa kesho yake asubuhi na mapema tunamuona Juntae anawahi shule. Leo sasa leo ameamua kufanya umafia, ameona kama mbwai na iwe mbwai. Leo Juntae ka snap, ameona mazoea yamezidi, ngoja atoe udhaifu. Anaingia shuleni huku anajikumbusha sheria ya tatu ya Newton. Sasa anapofika ndani ya shule, moja kwa moja anaingia kwenye ofisi ya wale wahuni.
Wale wataalamu wenyewe wakina Yoman. Alafu jambo la kwanza kabisa anasogea kwenye kabati lenye simu. Amekuja na spana kabisa, anavunja kufuli. Hey, sijui leo ameamua kufanya nini Juntae, lakini ngoja tuone. Anachukua simu zote ambazo aliziiba kwa ajili ya wale wahuni na anazirudisha kwa wahusika. Basi kila mmoja anamwekea karatasi na simu yake. Karatasi imeandikwa naomba unisamehe, angalia kwenye draw. Hey, sasa sijui itakuwaje, maana tumemwona Yoman ametoka anajitetea kwamba wiki ijayo atakuwa na simu 100 hivi. Sasa hizo simu zenyewe ambazo anazo chache zimechukuliwa zimerudishwa kwa wenye nazo. Sasa sijui hizo 100 atatoa wapi. Yaani leo Juntae kaamua kufanya jambo, maana ameona akikaa hivi hivi ataendelea kuwa mdhaifu. Sasa Euni anapofika shule asubuhi anasikia habari kwamba simu zimerudishwa. Juntae karudisha simu zote, na hii inamshtua, na wanafunzi wanaulizana kwamba hivi Juntae anahama shule nini? Maana alichokifanya hiki watamtoa manyoya. Basi mtaalamu anaingia darasani, anasogea kwenye dawati lake, na anapofika hivi anaona kuna ujumbe pale juu, naomba unisamehe Euni, angalia kwenye draw. Na anapoangalia hivi anaikuta simu yake. Na hapo ndo anaamini kwamba Juntae kafanya jambo. Anamwangalia hivi dogo amelala, maana kinachofuata hapo anakijua mwenyewe. Sasa upande wa pili kwa wahuni huku hawaamini macho yao, hawaamini wanachokiona. Hakuna simu hata moja, yani zote zimechukuliwa. Nani kafanya hivi? Naomba mniambie. Mimi nimesikia ni Juntae ndo amefanya hivi. Yoman kabaki anashangaa, yani mwizi wangu kaniibia mimi mwenyewe. Nimeng'atwa na mbwa wangu mwenyewe. Sasa hii inamtia hasira, anamfuata Juntae. Yani Juntae leo ana kipengele. Anafika darasani anaita Juntae. Hey, yuko wapi Juntae? Namtaka ni mle nyama. Na hizi kelele zinamwamsha mtaalamu. Anauliza, huyo mpuzi yuko wapi? Yule pale, yule pale. Sasa Juntae anajiandaa, maana alishajua kabisa kwamba kichapo kinakuja. Kwa hiyo hii sio surprise, alikuwa anajua kabisa. Maana kwa kila kitendo lazima kuna reaction. Kwa hiyo hii ndio reaction ya kitendo alichokifanya. Anaweka kitu mdomoni ili kujilinda asijing'ate ulimi. Basi bwana mdogo anainuka ili aweze kukabiliana na huyu mtu wanamuita Yoman. Euni anaangalia tu. Sasa jamaa anamfuata, kamweka kwanza udadeki. Wewe unaniibia mimi simu zangu wewe? Wewe, hebu kwanza niambie ni kweli? Ni kweli umeniibia? Lakini Juntae anakunja ngumi bana, tuzipige. Yoman anasema, ah, ushakuwa bondia eh? Kamweka kwanza. Kamuweka tena, kamuweka tena, maana kupigana Juntae ni kitu ambacho hajui. Sasa hapa sijui inakuwaje, ni kupigwa tu. Amegeuka kuwa punching bag, yani jamaa kampiga kweli kweli. Yani leo Juntae kiukweli, hey, leo kachapia leo. Maamuzi aliyochukua ya kuondoa udhaifu, hey, sijui ndo anajikomaza kiaskari, ngoja tuone. Na muda wote huu Euni anaangalia tu. Anaangalia namna ambavyo Juntae anapewa kichapo, kichapo na matusi juu yani. Yani mbwa ni wangu afu unaning'ata mwenyewe. Unamng'ata mmiliki wako kweli? Sasa leo nakuua we mpuuzi. Ah, kichapo kinaanza kutembea upya tena. Juntae anapigwa kweli kweli, yani mateke anakanyagwa, yani sio poa. Wanafunzi wengine wanaangalia tu, akiwemo pia mtaalamu Euni, wanamwangalia tu bwana mdogo anavyopigwa. Naye pia hata kujitetea anashindwa bana. Pigana hata kidogo, yani rusha hata ngumi mbili tatu, yani hata kama zikipanguliwa lakini umerusha hata ngumi bana. Unapigwa kama hivyo, yani kama una mikono. Haya bana, sasa Euni anapoangalia hivi, ili tukio linaanza kumkumbusha matukio yaliyopita. Matukio kadhaa, yani matukio mengi mengi tu anaanza kuyakumbuka. Anamkumbuka Soho, anamkumbuka Seoki, mapigano ambayo walipigana zamani, namna alivyokuwa anapigwa, namna ambavyo inauma kupigwa, umeona bana. Na yote haya anayakumbuka akiwa anamwangalia Yoman anavyompiga Juntae. Sasa Yoman akaona kumpiga Juntae ngumi na mateke haitoshi. Anasema leo nataka nikuvunje leo. Ese, kachukua kiti, anataka kumpiga na kiti yani. Lakini ghafla kuna mtu anamzuia, anazuia kiti kile. Umeona bana? Na mtu mwenyewe sio mwingine bali ni mtaalamu Euni. Anasema unanipigia kelele. Yoman kwanza akashangaa. Nini? Usivuke mpaka. Hey, I say, sasa hapa inakuwaje? Eh? Basi hiyo ni episode ya kwanza ya Weak Hero Class 2. Tumeanza mashine safi hii hapa, tunamalizia. Mmeomba sana season ya pili, hatimaye tumewaletea hii hapa, na hii ni episode ya kwanza ya season ya pili, au sio bana? Basi katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.